Fahamu matukio 6 ya moto yaliyotikisa dunia. Mimi naitwa Ananias Edgar. Dunia imewahi kushuhudia mara nyingi matukio kadhaa ya milipuko ya moto iliyoua mamia kwa maelfu ya watu. Baadhi ya milipuko hiyo ni asilia, yani natural, na mengine yamesababishwa na binadamu, yani manmade. Majanga ya moto yanatisha kutokana na kusababisha vifo vingi zaidi na vyenye kutia simanzi. Hapa kwetu Tanzania, tukio la mlipuko wa moto uliogharimu maisha ya Watanzania wenzetu zaidi ya 60 imeleta huzuni kubwa. Da, rest in peace ndugu zetu. Basi hii leo nakuletea visa 6 vya majanga ya moto yaliyowahi kuitikisa dunia. Ya kwanza, janga la moto lililotokea jijini Texas mwaka 1947. Huo moto ulilipuka kwenye meli ya kubebea mizigo iitwayo SS Grand Camp uliozuka huko Texas mwaka 1947, iliyokuwa imebeba mzigo wenye tani 2300 za ammonium nitrate. Chanzo cha moto huo kinaelezwa kuwa mzigo huo ulikuwa umepata moto kiasi kwamba ilifika hatua ukawa unatoa moshi. Katika jitihada za hapa na pale za kudhibiti hali hiyo, bila kujua kulikuwa na sehemu ambapo kulikuwa moto unawaka jirani na hapo. Na kama unavyojua, ammonium nitrate ni moja ya kemikali inayotumika kama mbolea, lakini pia kuchochea milipuko. Meli hiyo ilipogonga nanga bandarini huko Texas, na katika jitihada za kutoa mizigo asijue hili wala lile, moto mkubwa ukazuka na kulipua kila kitu. Basi bwana, meli hiyo ilivyolipuka ilisababisha ndege mbili kuanguka kutoka angani zilipokatisha kwenye anga ambayo mlipuko huo umetokea. Lakini pia athari yake ilikuwa kubwa hata kwa meli za jirani, kiasi cha kuunguza pia meli iliyobeba tani zingine 1000 za mbolea hiyo zilizokuwa bandarini hapo, pamoja na matenki ya kuhifadhia mafuta viwandani yaliyokuwa hapo bandarini. Tukio hilo baya na la aina yake katika historia ya milipuko duniani liliua kwa wakati mmoja watu takriban 600 na kujeruhi 3500, na linatajwa kuwa moja matukio kutisha zaidi huko Texas nchini Marekani na hata duniani. Namba 2 ni mlipuko wa Halifax huko Canada. Mwaka 1917, meli ya mizigo ya nchini Ufaransa iliyobeba silaha za kivita, vikiwemo vilipuzi ambavyo vingetumika katika vita ya kwanza dunia, ililipuka na kusababisha vifo vya watu 2000 na wengine 9000 kujeruhiwa. Chanzo cha mlipuko huo ni baada ya meli hiyo kugongana kwa bahati mbaya na meli ya Belgium katika bandari Halifax huko Canada. Unaambiwa kuwa huu ni moja kati ya milipuko ya moto hatari zaidi uliowaka mpaka futi 20,000 kwa kwenda juu, ambayo ni sawa na mita 6,100, na kusababisha tsunami ambayo ilipiga kwa kilomita 2 hivi na kusababisha vifo vingi zaidi. Namba 3 ni mlipuko wa huko Chernobyl. Mnamo mwaka 1986, reakta ya nyuklia ililipuka Chernobyl huko Ukraine. Ilikuwa ajali mbaya kabisa nyuklia katika historia. Mlipuko huo ambao uliwaka na kufunua kifuniko cha tani 2000 hivi kutoka kwenye mitambo ya kuhifadhia nyuklia. Inadaiwa mlipuko wake ulikuwa mkubwa mara 400 zaidi kuzidi ule wa bomu la Hiroshima na Nagasaki, na ulichafua hali ya hewa kwa zaidi ya kilomita za mraba 200,000 huko Ulaya. Takriban watu 600,000 waliathirika kwa mionzi, na zaidi ya watu 350,000 ilibidi waondolewe katika maeneo yaliyochafuliwa. Namba 4 ni mlipuko ulioikumba Tunguska. Huu unataja kuwa mlipuko wa ajabu kabisa uliotokea karibu na mto Podkamennaya Tunguska mnamo mwaka 1908 na ulisababisha kuungua kwa ekari 500,000 ya msitu wa Siberia, eneo ambalo lenye ukubwa sawa na Tokyo. Chanzo cha mlipuko huo haukujulikana. Wanasayansi hata hivyo wanafikiria mlipuko huo ulisababishwa na athari ya mionzi ya cosmic kutoka kwa asteroidi au comet umbali wa futi 65 sawa na mita 20. Mlipuko huu unatajwa kuwa na nguvu mara 250 zaidi ya bomu la atom huko Hiroshima. Namba 5 ni mlipuko wa volkano wa mlima Tambora. Mwaka 1815, mlima Tambora uliopo Indonesia ulilipuka vibaya na kuua watu zaidi ya 71,000 katika kisiwa cha Sumbawa na maeneo jirani ya Lombok. Huu ulikuwa ni mlipuko wa volkano unaotajwa kuwa na historia mbaya zaidi nchini Indonesia. Na mwaka 1816 Walikumbwa na baa la njaa iliyopelekea vifo vya watu wengi zaidi. Namba 6 ni mlipuko wa mabomu huko Hiroshima na Nagasaki. Mwaka 1945, katika vita ya pili ya dunia, Marekani ililipa kisasi kwa kuangusha mabomu hatari ya nyuklia huko Japan. Inadaiwa chanzo cha mabomu hayo ni kwamba kipindi mapigano yakiendelea, Marekani ilikuwa ikiuza silaha. Na kipindi hiki ndicho inaelezwa Marekani ilipata nguvu kubwa na pesa nyingi zilizoifanya liwe taifa kubwa na lenye nguvu zaidi duniani hadi sasa. Basi bwana, inadaiwa Japan kuona hivyo alimind Marekani kwa nini anashiriki kusambaza silaha katika vita isiyomhusu. Basi waliizamisha meli moja ya silaha za Marekani. Marekani kuona hivyo ndivyo walilipa kisasi kwa mabomu yale. Lakini pia kuna baadhi ya taarifa zinadai kuwa mgogoro huo ulisababishwa na Wayahudi. Eti ndio wanaodaiwa kuizamisha meli ya Marekani na kisha kutangaza propaganda kwamba Japani ndiyo imefanya hivyo, na kisha kupelekea revenge iliyoathiri maelfu ya Wajapan. Na inadaiwa athari zake bado zinaendelea kutesa vizazi hadi vizazi huko nchini Japan. Imeandaliwa kwa msaada mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.